Me to be honest, ile image yenye nimeona pale hivyo kwa kina Stoopid Boy, I don't think kama itawahi ni hepa kwa mind yangu, kwa sababu nimeingia kwa ile keja nikaona kijana kama amehang kwa hiyo kwa kamba, na especially kama ni msee mwenye ulikuwa unamjua kama ako full of life, anajibonga, anafanya maneno zake, unaona. Nimeingia kwa hiyo kwa nyumba ya madhake huko, naona kijana amehang kwa kamba mazejo kwa sitting room. Sijui kama Kalito mlipata chance ya kuingia huko.
Sikupata chance, watu walikuwa wamejaa pale hivyo, kulikuwa crowded mbaya.
So for me nili feel like anyway, because ilikuwa naitwa na Pingo, one of the artists wa Gota City, niingie huko. So nilipata privilege ya kuingia kwa room mazee, ni image ingine sad sana, ni image sad sababu unamwona amehang hapo na yeah, like amehang na ametumia bedsheet ndio amehang nayo bana. Ni image ingine sad sana. Alafu to make it worse, unapata madhake hakuwa area, madhake alikuwa ame travel kiasi, unaona, alikuwa nafasi ya anarudi sijui saa tu. I think hiyo time ya loneliness kwa hao, maybe ana msee wa kubonga bonga naye hapo ama I don't know, but kitu yenye ilikuwa imeni intrigue sana hapo ni sister yake amekaa hapo kwa hiyo room, brother yake amehang pale hivyo, as in image ingine sad sana, watu wako yani. Alafu of course wase wengi mnafaa mjue that Edgar pia alikuwa na watoi, so kuingia Gota City na cheki bana, mtoi wake fulani hapo anatembea tembea tu hapo, yani of course alikuwa na watoi kadhaa, so unaona mtoi mazee ako tu hapo hivyo tu anaangalia angalia wasee, anajaribu anajiuliza what's happening. Sijui kama uliona mtoi wa Stoopid Boy hapo hivyo.
Nilicheki wote watatu, wale wawili alafu kuna ule mkubwa alikuwa anakaa kako 6 years hivi, alikuwa mkubwa.
Pipi na Dior, Ilikuwa ni image nyingine mbaya. Sasa unapata watu hii, yani kama mzazi you can imagine the trauma yenye watu wanaweza kuwa nayo, unaona. Alafu watu wengi walisahau that Stoopid Boy alipoteza brother yake a couple of months ago. Ilikuwa ni 2 months ago ama ni one month?
2 months ago.
2 months ago. So hiyo ilimuaffect no boys, no bro wake ndiye alikuwa msee mwenye ana bring family together, anawapatia motisha, yani kama alikuwa ni kama mzae wa hiyo keja, unaona.
Na kumbuka hadi bro wake ndo alitusaidia kumconvince Stupid kuingia rehab hiyo time.
Exactly.
Yeah.
Na wase wajuagi that Stoopid Boy alikuwa amekataa kuingia rehab. Kama sio brother yake mwenye alikuwa amepass 2 months ago, hiyo rehab angewaingia.